Bonyeza neno subscribe hapa chini.
Mpenzi wangu wa Maisha TV, leo niko hapa kuwaelekeza jinsi ya kufanya mazoezi ya kupungua. Cha kwanza kupungua, unatakiwa uzingatie mambo yafuatayo. Cha kwanza, upunguze vyakula vya wanga. Cha pili, upunguze sukari, na cha tatu, upunguze mafuta. Ninaposema wanga, namaanisha vyakula vyote ambavyo mmeng'enyo wake huanzia mdomoni kama vile ugali, wali, miogo, viazi. Kwa hiyo unapokula hivi vyakula vinapoenda kufika tumboni vinakuwa simple sugar. Kwa hiyo unapopunguza hivi vyakula vya wanga, basi tumbo linapunguza mrundikano wa vyakula ambavyo havihitajiki. Chakula cha pili tunasema sukari. Sukari pia ni kitu ambacho kingine huwa kikienda tumboni kinaenda kutengeneza mafuta ambayo huwa yanajishikiza kwenye kuta na mishipa ya damu na kufanya damu isitembee vizuri na kwa wepesi. Kwa hiyo mafuta yanapokuwa mengi mwilini, basi hurundikana na kusababisha mtu kuwa mnene kupita kiasi ambako tunaita obesity. Kitu kingine ambacho tunasema upunguze ni mafuta. Mafuta, kumbuka kwamba yana cholesterol nyingi, ambayo hii cholesterol tunayoila huwa kama hufanyi mazoezi huwa inaganda na kubadilika na kujishikiza kwenye kuta za tumbo ama mikono ama mapaja. Hii hupelekea watu kunenepa hizo sehemu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi kama mtazamaji wangu nakushauri upunguze mafuta, wanga na sukari ili mwili wako ubaki kuwa katika afya njema kabisa. Sasa unapopunguza mafuta, wanga na sukari, ni nini ufanye ili kubaki na afya yako? Unapopunguza vitu hivyo unatakiwa uzingatie. Cha kwanza tunasema unywaji wa maji. Kunywa maji kwa wingi kutokana na uzito ulionao. Kwa siku unashauriwa kunywa lita zisizopungua 2.5. Na kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie ni ulaji wa mboga. Mboga za aina yoyote ile ambazo ni salama zinatakiwa ule kila siku ili kusaidia mmeng'enyo wako kufanya kazi kwa ufasaha. Kitu kingine tunasema matunda. Matunda hapa tunasemea matunda ya aina yote kasoro matunda ya sweet kama nanasi, watermelon na matunda mengine.
Ambayo haya matunda ni ya switi ni.
Na kitu kingine ambacho ni cha mwisho kabisa tunasema ufanye mazoezi angalau kwa siku dakika 15 mpaka nusu saa. Inatosha kabisa wewe kupunguza calories ambazo zipo mwilini, yani mafuta. Kwa hiyo unapofanya mazoezi hakikisha unafanya mazoezi ya asubuhi na jioni, iwe kutembea, kuruka kamba, push up na mazoezi ya tumbo. Kwa hiyo ukizingatia hayo, mpenzi mtazamaji wangu, hakika utapungua na utafurahia. Kwenye kipindi kijacho nitaelekeza jinsi ya kufanya mazoezi ya tumbo na kupunguza tumbo na nyama za pembeni kwa ujumla, na pia mazoezi ya kuongeza hips na kuongeza makalio. Usikose kusubscribe kwenye channel yangu hapo chini, kulike na kucomment, na pia kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, WhatsApp na kwingineko. Asanteni na Mungu awabariki.